Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale duniani ulipo. Hatua TV inakufikia kwa sababu tuko nawe sambamba popote ulipo. We are with you everywhere. Sasa bwana, moja kati ya kitu cha msingi kabisa ili ujione fahari kuwa sehemu ya familia ya Hatua TV ni kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele ili uweze kujulishwa taarifa zote. Wanyaki wanasema ku turn on notifications. Then unaweza ukatufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, uka like Facebook page yetu ya Hatua TV ili habari, burudani na matukio vyote viweze kukufikia popote pale ulipo. Naam, kama ilivyokuwa kawaida, na leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi. Ulimwengu wa burudani umekuwa ni sehemu, na as you know, weekend hii ni sehemu ya maisha yetu hapa Hatua TV kila siku, kwa sababu tunapenda burudani, tunafurahia burudani, lakini pia tunajifunza vingi kupitia habari za burudani. Kama leo tumekuja na funzo kubwa sana ambalo linamhusu Rayvanny Vanny Boy. By the way, za tukampa hongera na pole kwa wakati mmoja, kwa sababu ngoma yake mpya ambayo inaendelea kufanya vizuri kwa sasa, na goma liko hewani, video, audio vyote vilikuwa poa sana, inaitwa Nitongoze. Design kama kidogo inamuingiza kwenye matatizo hivi baada ya tamko kali kabisa kutoka kwa BASATA. Ingawa haimuhusu yeye directly, lakini chanzo ni nyimbo yake ya Nitongoze. Imekuwaje? Imekuwa vipi? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho katika hii video, lakini nikukumbushe kitu kimoja kabla sijakuletea mkeka mzima wa BASATA ulivyozungumza kuhusiana na nyimbo hiyo. Nikukumbushe kitu kimoja kwamba maadili ya taifa liwalo lolote lile lazima yazingatiwe na kulindwa kwa chama ama baraza ama kiungo fulani katika jamii. Hakuna, wanasema kuna usemi mmoja Kiswahili wanasema kijiji bila wazee bwana hakina hekima, yani ni ujinga tu, ni upumbavu. Sasa vivyo hivyo nchi bila kuwa na vyombo maalum vya kudhibiti, kuzuia na kuzingatia maudhui ya kazi za sanaa, basi yawezekana pia iwe ni patupu sawa na hamna kitu. Sasa BASATA Tanzania wanajitahidi kwa kiwango kikubwa sana kudhibiti hili. Ni kutokana na kwamba maadili ya taifa lolote lile, hasa Tanzania, ni lazima yalindwe kwa maslahi mapana zaidi ya nchi. Sasa kuna clip iliyokuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii ikionyesha wanafunzi kia Mungu, wanafunzi wakiwa kwenye school bus na wakiimba na kucheza nyimbo ya Rayvanny Basi Nitongoze ambayo imekuwa ikifanya vizuri zaidi na alimshirikisha Diamond Platnumz. Ni ngoma ambayo ni kali na ilitakiwa kwenda viral kama ambavyo inafanya kwa sasa. Sasa video ile BASATA wameikemea kwa ukali zaidi kutokana na namna ambavyo video ina display inavyoonekana, watoto wanachokifanya, lakini pia kinachoendelea ndani ya school bus hiyo na akiwa wakirekodiwa. Sasa barua ya BASATA inasomeka kama ifuatavyo ili ujue ni kwa namna gani Rayvanny Nitongoze inamuingiza kwenye matatizo bila hata ya yeye kujua ama kuhusika kwa namna yoyote ile. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Taarifa kwa umma. Karipio juu ya video clip ya maudhui ya sanaa yenye udhalilishaji kwa watoto na kuvunja maadili. Imetoka tarehe 3 Machi 2023 na inasomeka kama ifuatavyo. Ndugu wananchi, kumekuwa na video clip fupi inayotembea kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha watoto wenye umri unaokadiriwa kutozidi miaka 10 wakiwa ndani ya gari wakiimba wimbo huku wakionyesha maudhui yanayokinzana na maadili ya makuzi mema ya watoto hao. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linaamini kitendo cha kurekodi watoto na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii kimefanywa na mtu mzima mwenye nia ovu dhidi ya kuharibu maadili mema ya ustawi wa mtoto. Kutokana na tukio hilo, Baraza la Sanaa la Taifa linakaripia kitendo cha mtu mzima kuwarekodi na kusambaza video ya watoto kwa kutojua maana halisi ya wimbo kuleta taharuki kwa jamii kutokana na nia yake ovu. Narudia. Kutokana na tukio hilo, Baraza la Sanaa la Taifa linakaripia kitendo cha mtu mzima kuwarekodi na kuwasambaza na kusambaza video ya watoto Kutojua maana halisi ya wimbo kuleta taharuki kwa jamii kutokana na aina yake ovu. BASATA inatoa rai kwa wananchi wote kutumia kazi mbalimbali za sanaa kuelimisha jamii na sio kupotosha. Pia wananchi wasiendelee kusambaza video hiyo ili kuondoa madhara yanayoweza kuwakumba watoto hao. Napenda kuwakumbusha kwamba lengo kuu la BASATA ni kuratibu, kukuza na kuongeza maendeleo ya utengenezaji wa kazi bora za sanaa kwa kuzingatia maudhui yenye maadili ya Kitanzania. Imetolewa na Isaac N. Bilali, kitengo cha mawasiliano serikalini, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Wakaweka jengo kuu la utumishi Block BCD namba 8, barabara ya Kivukoni, sanduku la posta 4779, Ilala, Dar es Salaam. Mwisho wa kunukuu taarifa ya BASATA. Kiuhalisia taarifa hii ya BASATA inakuja kama nilivyokujulisha baada ya hiyo video ya watoto ambao wanaonekana wakiwa ndani ya basi la shule wakiimba na kucheza kwa michezo fulani hivi ambayo kiuhalisia watu wengi imezua taharuki kwamba imekuwaje na nini kinachoendelea kuhusiana na hao watoto, jambo ambalo limezua taharuki na BASATA kulitolea ufafanuzi. Nyimbo ilikuwa inachezwa ni maudhui ya nyimbo ya Diamond Platnumz akiwa na bwana Rayvanny. Of course ni ya Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, inaitwa Nitongoze, na barua ama taarifa inasisitiza kabisa kwamba mtu mzima aliyewarekodi watoto hawa amewarekodi watoto wakiwa wanaimba na kucheza pasipo kuelewa dhana na dhamira ama lengo kuu la wimbo huo. Kwa umri wao kutongozwa ni kitu ambacho kiko against na sheria vile vile, lakini pia sidhani kama ni kitu ambacho kwa upande wao ni rafiki kwa sababu ya umri na namna ambavyo wamekuwa wakiishi. Hivyo BASATA wako sahihi kabisa kwenye kukemea na kuzuia hili. Mtunzi na mwandishi ni Rayvanny akishirikiana kabisa na kaka yake Diamond Platnumz. Wao ilikuwa ni direct kwa ajili ya club, mtaani, lakini kwa watu wazima pia ambao wameshapitia changamoto tofauti tofauti za kimahusiano, na ndio maana anasema ameachwa, hataki tena maswali. Kazungumzia kujiburudisha, kumwagilia moyo ambao ni mara nyingi ni kilevi kinatumika na kinahusishwa hapo. Mtoto mdogo hawezi akahusishwa na vilevi. Hivyo basi ilikuwa ni direct moja kwa moja kama baraza lilivyosema, huu wimbo haukuwa mahususi kwa ajili ya watoto na watoto hata hawaelewi ni kitu gani kimelengwa humo ndani. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Una nafasi ya kuzungumza. Je, BASATA wameupiga mwingi au wamefeli? Binafsi naweza nikawapongeza kwa sababu kureact kwenye events ama kwenye vitu ambavyo jamii imeviona, jamii inavizungumzia ni kitu kizuri zaidi, badala ya kufungia nyimbo na kutafuta dosari kwenye nyimbo. Lakini pia wameonyesha kwamba wana uwezo na kazi yao pia ni kulinda mpaka maslahi ya watu wengine, kulinda na kuheshimisha sanaa ya nchi ya Tanzania. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, kwenye ulimwengu wa comment nitasoma. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.